Kwa sababu ya vitengo zetu za usalama.
Walimu pamoja na washikadau katika sekta ya elimu kaunti ya Migori wamepokea mafunzo kuhusu jinsi ya kuimarisha afya ya akili miongoni mwa wanafunzi wa shule za msingi. Afisa wa haki za kimsingi Betty Kariuki amesema shirika linalojishughulisha na afya ya akili miongoni mwa vijana linajikakamua kuwasaidia vijana kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo kila siku bila kuathirika kiakili. Mwenyekiti wa shirika la wakuu wa shule za msingi David Okello amesifia hatua hiyo akisema kwamba wanafunzi wengi wanaathirika na kujihusisha na matukio ambayo yanaathiri masomo yao pamoja na afya yao ya akili.
The class 8 pupils it's an active point of transition from a child, physically from a child to an adult, emotionally from a child to an adult. It is at where different things are happening in the child's body that they may not, and even mentally, socially, which they may not be able to understand. And we always point at them when they do wrong things instead of guiding them actively into what they are supposed to do. So that is what we try to do with the teachers, to help them, guide them actively, help them to understand the challenges that are there and give them the skills that they need socially, mentally, and so that they can be able to face challenges and overcome them.
The program is going county by county. So when we come to Migori County, we have just taken a crude area from all the 11, 12 sub-counties.
We appreciate much because it is rare to find such an organization going round facilitating such a good or a nice program.
We need to have a whole student in terms of resiliency, in terms of emotional support, physical support, and any other support that can be provided through this program.
We as teachers being in a direct contact with the learners will help them build their thinking on the society. It will help them even in their daily interactions with one another, even outside there.
Huku hayo yakijiri, ukuzaji wa mtama katika bonde